Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Januari 24 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mzunguko wa 13 wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliendelea mwisho wa wiki hii na kushuhudia mabingwa watetezi klabu ya Simba wakishikiliwa na wakatamiwa wa Mtibwa Sugar baada ya kuambulia sare tasa, huku wapinzani wao klabu ya Yanga ikiongeza wigo wa alama katika msimamo wa ligi na sasa kufika tofauti ya alama 10 baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania wa bao 1-0, lakini Simba wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo ambao utapigwa Jumatano hii dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba. Nao wagosi wa Kaya Coastal Union wameshuka tena hadi nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu wakisalia na alama zao 17 baada ya kukubali kichapo cha magoli 3-1 dhidi ya Namungo na kupoteza mchezo wa tatu mfululizo katika uwanja wa nyumbani. Baada ya matokeo hayo, Namungo sasa wamepanda kwa nafasi tatu kutoka nafasi ya 9 hadi nafasi ya 6 na wao wakifikisha alama 17. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wasichana chini ya umri wa miaka 20 The Tanzanite hapo jana walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ethiopia katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa wasichana umri chini ya miaka 20 uliopigwa katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar. Goli pekee la ushindi la The Tanzanite liliwekwa kambani na Krista John Bahera katika dakika ya 64 na mchezo huo ulihudhuriwa na wapenzi wengi wa soka wa visiwani Zanzibar. Mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili utapigwa siku ya Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa pili nchini Ethiopia. Kwingineko, katika michuano ya mataifa ya Afrika, timu ya Nigeria The Super Eagles wametupwa nje ya michuano ya AFCON baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tunisia kwa goli 1-0, huku Alex Iwobi akitolewa nje kwa kadi nyekundu. Nahodha Yusuf Msakni alifunga goli pekee na kuipeleka Tunisia hatua ya robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika, huku Nigeria ndiyo iliyokuwa timu pekee iliyoshinda michezo yote mitatu katika hatua ya makundi na ilipewa nafasi kubwa zaidi, huku Tunisia ikipambana bila wachezaji 7 ambao walijitenga baada ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Katika mchezo wa mapema, Burkina Faso nao walifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kwa kupata ushindi wa mikwaju ya penalti 7-6 dhidi ya Gabon waliokuwa pungufu baada ya kutoka sare ya goli 1-1 katika dakika ya 90 za mchezo huo. Michuano hiyo itaendelea tena usiku wa leo kwa michezo miwili ya kuwania kufuzu robo fainali. Mchezo wa mapema saa 1 usiku, Guinea watamenyana dhidi ya Gambia na wenyeji Cameroon watakipiga dhidi ya visiwa vya Komoro majira ya saa 4 za usiku. Kabla kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Algeria imeshinda mara ngapi ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON? Na jibu ni Algeria imeshinda mara mbili ubingwa wa kombe la AFCON. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1990 na mwaka 2019. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu la leo linauliza Dickson Ambundo alikuwa akicheza timu gani kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo kupitia East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Goli la dakika ya mwisho la Marcus Rashford katika mchezo dhidi ya West Ham United liliwarudisha Manchester United kwenye nafasi 4 za juu za msimamo wa EPL licha ya kwamba Arsenal na Tottenham Hotspur kuwa na michezo pungufu ya United. Sare ya Arsenal dhidi ya Burnley na kupoteza kwa Tottenham dhidi ya Chelsea kwa magoli 2-0 kumewafanya United kukaa katika nafasi ya 4 kwa wiki hii wakiwa na alama 38, huku majogoo wa Anfield Liverpool wakipunguza gepo la alama katika mbio za ubingwa baada ya kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Crystal Palace na kufikisha alama 48, tofauti ya alama 9 na vinara Manchester City wenye alama 57 ambao walilazimishwa sare ya goli 1-1 na Southampton. Kwingineko, klabu ya Paris Saint-Germain PSG wameendelea na safari ya kulisaka taji la Ligue 1 kwa kupata ushindi wa magoli 4-0 nyumbani dhidi ya Stade de Reims, huku Lionel Messi akicheza mchezo wake wa kwanza kwa mwaka huu 2022. Kiungo wa kati wa Italia Marco Verratti alifunga bao kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019, huku mlinzi wa kati Sergio Ramos naye akifunga bao lake la kwanza tangu alipojiunga na wababe hao wa Ligue Wout Faes alijifunga goli moja na Danilo Pereira akaongeza jingine na kuwafanya PSG kufikisha alama 53 katika mechi 22 walizocheza, ikiwa ni tofauti ya alama 11 mbele ya OGC Nice kileleni mwa msimamo wa Ligi 1. Na kwa upande wa Touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa michezo ya AFCON hatua ya 16 bora katika kuwania kufuzu robo fainali.
Nigeria naye pia kaondolewa katika michuano ya AFCON mara baada ya timu ya taifa ya Ghana pamoja na Algeria wote kuondolewa, ikawa ni timu bora ya mashindano so far ambayo ilikuwa ni timu ya taifa ya Nigeria, nao pia wametupa. Kumbuka Nigeria walishinda michezo yote mitatu ya hatua ya makundi, lakini jana akaondolewa na Tunisia kufungwa bao 1-0. Walipata kadi nyekundu ya Alex Iwobi na bao la Mkongo Yusuf Msaki ndio ambayo likawapitisha timu ya taifa ya Tunisia. Nigeria wametoka. Nani mwingine ambaye anaangaziwa leo usiku kutoka kinapigwa wenyeji Cameroon wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Comoros. Comoros kwa mara ya kwanza wanashiriki fainali za AFCON, lakini wamefika katika hatua hii ya mtoano. Wakati kwa upande wa Cameroon ni kwa msimu wa sita au fainali za tatu mfululizo wanacheza katika hatua ya mtoano na wao ndio wenyeji. Michezo mitatu ya mwisho Cameroon hawajapoteza mbele ya Comoros. Mchezo mwingine unaopigwa usiku wa leo ni Guinea dhidi ya Gambia, lakini jana Burkina Faso nao pia walipita mbele ya Gabon, na tayari tunao mchezo wa robo fainali ya kwanza ambapo Burkina Faso watacheza dhidi ya Tunisia. Leo ni zamu ya nani kwenda nyumbani?
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.